Unajua football siku zote ina matokeo matatu. Kuna kushinda, kudraw, lakini pia na kupoteza. Lakini kubwa mmeona, nyinyi wote mashahidi, mmeingia uwanjani, mmeona. Of course kuna mistake za marefa zinaonekana, lakini ni vitu vya kawaida. Nawaambia tu mpira ni vita. Sisi tunapocheza na timu yote taifa, jua tunacheza na watu wengi sana. Timu zinazokuja hapa zinakuwa zina mambo mengi, zinafanyiwa mambo mengi na tunakamiwa sana. Alimradi kikubwa tu mnachokiona kwa mpira tumecheza, tuvute subira, mashabiki wa Simba wawe na subira, kila kitu kinawezekana. Hii ni ligi, sio mechi ya mtoano, ni ligi. Bado tuna mechi nyingi sana. Kikubwa tuwe na subira, tushikamane na timu. Hilo ndio kubwa naweza nikawaambia kwa sasa hivi.
Matumaini yalikuwa makubwa sana na ukiwaaminisha Watanzania kwamba Simba yuko bora, lakini inashindwa kufurukuta.
Simba ni kikosi, kina kikosi bora. Simba tuna timu bora. Matokeo ya uwanjani haiwezi kutusababisha tuonekane hatuna kikosi bora. Tuna kikosi bora mno katika timu ambayo ina wachezaji wazuri ni sisi hapa.
Nini kinawaangusha?
Tupewe muda. Unaona timu tunazocheza nao na unaona marefa vitu wanavyovifanya. Kuna faulo za ajabu, watu wanajiangusha kiholela holela. Kuna vitu vinatendeka uwanjani ambao huwezi kuamini huu ni mpira kweli wa Kitanzania, huu ni mpira kweli wa ligi kuu. Unajiuliza mpira ligi kuu ndio upo hivi? Kwa hiyo kuna matokeo mengi yalitokeza uwanjani. Sisi kwa namna moja au nyingine kama wapenzi na wanachama mashabiki wa Simba tunaumia, ila kikubwa tuipe muda timu. Tuwe na imani na timu yetu. Tuna timu nzuri sana, mimi niwahakikishie. Tuna timu nzuri sana. Kutoa draw na Coast, kumbukeni timu yote iliyokuwa ligi kuu ni nzuri. Kutoa draw na Coast isionekane ndio tuseme tuna timu mbovu. Tuna timu nzuri sana.
Mbali na waamuzi, lakini mmeshindwa convert nafasi kwa magoli.
Ndio maana nakwambiaje, mpira ni mchezo wa mistake. Mpira ni mchezo wa mistake. Mpira ni mchezo wa mistake. Ndio yashatokea hayo. Hii ni timu yetu, ni kawaida, ligi hii ni ngumu. Kila timu unayoiona uwanjani, kila timu unayoiona ligi kuu tayari ni timu kubwa. Na niwaambie tu, kila timu inayokuja hapa kuna watu tunajua wanaifanyia hujuma timu yetu. Kuna watu wanaokuja hapa.
Matumaini ya ubingwa yapo?
Ubingwa upo kwa sababu ndio kwanza hii ndio mechi ya 4 sio ya 3. Ubingwa upo, nisikufiche, ubingwa upo na uhakika wa ubingwa tunao. Hili lilotokea hapa ni sehemu ya mchezo. Tuna mechi nyingi sana za kucheza. Kwa hiyo kama mkijua hapo, hii ni mwanzo tu. Tunafanya vizuri, mimi nawahakikishie. Hizi kelele kelele zote zitafika wakati wake, zitapiga kelele. Hizi kelele zote zitaisha. Zote zitaisha. Tujipe muda, tukae karibu na timu, tuisupport timu. Najua watu wanaumia, mashabiki wanaumia, lakini hakuna namna. Timu ni ya kwetu, tuipe muda, tunaangalia. Tushajua, tunajua fitna tunayofanyiwa. Mimi niwahakikishieni, timu inayokuja Dar es Salaam hapa huwa zinafanyiwa mambo makubwa sana. Yaani kuna watu, kuna wenzetu wanakaa wanawekeza hela. We timu kama hii sio ya kulala Gold Crest, sijui nini Golden Tulip, lakini angalia wanaenda kuwekeza sasa, watu wanawekeza. Kwa hiyo ni jambo tu la kawaida.
Mwijaku kupata sare hivi, watu wengine wanafanya vitu na nyie kati mnashinda mlikuwa mnafanya vitu.
Hapana, mpira ni wakati tu. Na huu ni mwanzo tu, mimi nisikufiche. Huu ni mwanzo, tuna muda, tuna timu. Hii ni, nakumbusha tena, hii ni ligi, sio mechi moja ya mtoano, hii ni ligi. Mimi naomba niwaase hasa mashabiki wa Simba. Huu ndio wakati sahihi wa kuwa karibu na timu. Huu ndio wakati sahihi wa kuwapa faraja timu. Tunapotoa stress timu tunakuwa tunaharibu vitu. Kikubwa tuwe na timu, tukae na timu, kila kitu kitawezekana. Mimi niwahakikishieni, anayefurahi mwishoni ndio yule ambaye ni mwenye mafanikio.
Kwa hali hii majirani zenu wanawataka hata kesho,
Wajaribu tu, wajaribu tu. Na sisi muda si utafika tutakutana nao. Mimi nakuhakikishia.
tawaweza?
Nakwambiaje, swala la kuwaweza unauliza Taarabu Pemba, tuna kikosi kizuri sisi, tuna timu nzuri. Nakwambia tuna kikosi kizuri, tuna timu nzuri. Hilo swala la kusema kuja ni mpira tu, ni football hii.
Kwa Yanga naye aje muda wote.
Wao wameshakutana na timu nyepesi, ngoja hii ni football. Ngoja timu tunazokutana nazo sisi nao kutana nazo. Alafu ndio mje mtuulize. Kubahatisha bahatisha kucheza mpira mambo mengi uwanjani useme ndio timu nzuri. Sisi tuna timu nzuri, ni kitu cha muda kuipa muda timu basi. Hilo ndio kubwa la kufanya.
Shukrani.